Bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora za michezo na burudani. Karibu, niko naye hapa HANS RAFAEL, utakwenda kusikia mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana ni pale kwenye klabu ya Yanga. Mambo ni mazito, striker sijui kiungo, mimi simuelewi vizuri kwa sababu mimi sio mchambuzi wa soka, lakini Hansi huenda akakuelezea kwa undani zaidi ni nafasi gani anayoimudu, lakini pia utapata kusikia dili lake limekaa vipi mchezaji huyu kuelekea ndani ya kikosi cha Young Africans. Mambo ni mengi kweli kweli. Hansi, uko vizuri?
Niko poa, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu, silalamiki, uzima upo.
Maisha yako?
Mungu anasaidia kaka.
Twenzetu.
Bana, kuna swala la Jibril kuhusishwa na klabu ya Yanga.
Mm. Mm.
Taarifa hizi kwako zimekaje? Maana taarifa zozote zinazohusu usajili, Hansi, kama wewe hauna hiyo taarifa, mimi huwa naachana nayo kabisa kabisa.
Mm. Yeah, taarifa ambazo mimi niko nazo ni Yanga waliwasiliana na Jibril Sillah kwamba wanahitaji huduma yake mwishoni mwa msimu kwa sababu mkataba wa Sillah na Azam unamalizika mwishoni mwa msimu huu.
Okay. Ndio.
Lakini kilichokuwepo hapa katikati ni kwamba Azam waliweka ofa ya mkataba mpya kwa Sillah mwezi Januari.
Ndio.
Kama unakumbuka ile international break ile, na pale TFF walitangaza kwamba ligi itasimama, sio itarudi mwezi wa tatu, unakumbuka eh?
Yes. Yeah.
Ndio kipindi ambacho Azam walitumia kumpa ofa mpya.
Okay.
Kabla ya ligi kusimama, Sillah na kocha wa Azam kwa maana Tausi walikuwa na ugomvi. Kama unakumbuka mechi ya Azam na Dodoma, Sillah alitolewa ile mechi, hakumpa mkono mwalimu.
Yes. Kocha, yes.
Ni game kama mbili zilifatana. Inasemekana walirushiana maneno kwa sababu Sillah hakuenjoy kufanyaje, kuwa anatolewa ya.
Kutolewa.
Kwa hiyo wakati wamempa ofa ya mkataba mpya, Sillah aligoma kufanyaje, kusaini kwa sababu hana maelewano mazuri na kocha.
Kusaini na kocha. Yes.
Lakini binafsi Sillah naye alikuwa anataka timu ambayo pia inashinda vikombe na Azam hawaoni wakiwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe aligoma kusaini mkataba mpya.
Ndio. Dili lake, yes.
Sasa
Kumbe bado story inaendelea.
story bado inaendelea. Sasa changamoto iliyokuwepo, Yanga wamewasiliana na Sillah kwa sababu sheria za FIFA zinaruhusu mchezaji kufanya mazungumzo na timu nyingine mkataba wake ukiwa umebakiza miezi 6 kwenda chini.
Yes. Ndio. Okay.
Yanga walimtafuta Sillah. Yanga hawajazungumza na wakala wa Sillah Faustin Mkandila.
Okay.
Sio kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Yanga hawawezi kuzungumza na Faustin kwa sababu hawana maelewano mazuri.
Mazuri.
Faustin Mkandila ndo wakala wa, alikuwa wakala wa Yannick Bangala, ndo alimleta Yanga, ndo wakala wa Juma Shabani ndo alimleta Yanga, Duka Pele Morocco ndo alimleta Yanga.
Yes. Yes.
Jean Otos Baleke, ili dili lake na Yanga likamilike, ilibidi Yanga wamwambie Baleke aachane na Faustin Mkandila.
Yes. Okay.
Kwa hiyo Baleke alivyotoka Al Ittihad ya Libya, alivunja mkataba na Mkandila ili dili lake na Yanga lifanyeje?
Yeah. Litimie.
Litimie.
Sawa.
Kwa hiyo Faustin baada ya kuwaondoa Bangala na kina Juma Shabani, kulikuwa kuna ugomvi mkubwa baina ya viongozi wa Yanga na Faustin, kuna vitu walitofautiana.
Okay.
Kwa hiyo wakavunja uwezo wa kufanya kazi. Kwa ndio maana Yanga wamewasiliana na Sillah, sio wakala.
Okay.
Sio kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri sana.
Kwa hiyo situation ya Sillah na approach kutoka Yanga iko hivyo kwamba Sillah amekuwa approached na Yanga, ila wakala wa Sillah bado hajawa approached.
Yeah. Okay.
Yeah.
Lakini sasa jinsi ambavyo natazama, wamezungumza na mchezaji na si wakala. Na wewe kwa taarifa ambazo uko nazo, ili dili linaweza likatimia ama bado kutakuwa na kauzibe kikubwa sana kutimia kwa ile dili?
Dili inaweza likakamilika kwa sababu hizi timu ni kubwa, zina ushawishi sana, na mchezaji siku zote ndo boss.
Okay. Yeah.
Mchezaji anaweza akaamua akabadilisha wakala, akamwajiri wakala mwingine. Mchezaji ndo boss.
Okay.
Tumeona mara kadhaa kina Lukaku wanabadili mawakala.
Mawakala, yes.
Lukaku alikuwa chini ya Roc Nation ya Don Jazzy, I mean nani, Jay-Z.
Okay.
Akatoka akaenda kwa Mino Raiola. Umeona eh?
Yes.
Kwa hiyo ishu ya kubadilisha mawakala ni ishu ya kawaida sana, kwa sababu mchezaji ndio boss. Kwa hiyo inaweza likatokea endapo Yanga watamshawishi kikamilifu Sila. Kwa Sila anaweza akamnyoa wakala wake.
Ndio.
Yeah, na deal ika happen kwa sababu Yanga wao wana ugomvi na wakala, hawana ugomvi na mchezaji.
Kala na mchezaji.
Yeah.
Sawa, turejee sasa kwenye kiwango cha mchezaji husika na timu tajwa kwa maana ya Yanga. Uhitaji wa klabu kama ya Yanga kwa sasa hivi wanahitaji aina ya mchezaji kama Jibril Sillah ambaye amecheza kwa muda mrefu na tumekiona pia kiwango chake kwenye mechi kadha wa kadha, lakini timu hii ambayo wanakwenda kumtoa Sillah si timu ambayo labda ina ushindani mzuri sana kwenye mashindano ya kimataifa.
Sema kweli eneo la pembeni Yanga wana watu.
Yes.
So yupo Ikangalombo, yuko Pacome, yuko Mzize, yuko Max pia Nzengeli.
Huko kuondokea kina Pacome, kina Max huko.
Umeona eh?
Yes.
Hao wote ni watu kweli kweli mzee wangu.
Very sure.
Sijakataa uwezo wa Sila, lakini hao wote ni watu.
Yeah.
Mimi binafsi ukiniuliza nitakwambia Yanga wataka kupata namba 9 mwingine. Nitakwambia Yanga wanahitaji kupata kiungo mkabaji.
Namba 6, yeah.
Nitakwambia Yanga wanahitaji center back mwingine wa kigeni mwenye uwezo kweli kweli, kwa sababu msimu huu Yanga kuna games wamedondosha alama kwa sababu wamekosa watu.
Okay.
Kwa mfano game na Tabora,
Yeah.
Baka alikuwa ana kadi, Jobo ana injury, Mwamnyeto Sheikh, Aucho akacheza kama center back.
Yes. Ndio.
Kilichotokea Yanga kila mtu aliona.
Walikufa. Yes.
Kwa hiyo kwenye eneo la defense msimu huu Yanga kuna namna wameteteleka na nadhani watakuwa kwenye hiyo kitu wanaifanyia kazi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza maeneo makuu matatu nitakwambia ni hayo. Na hao wachezaji ni wataja ni wa kigeni. Ili waingie inabidi ukate watu.
Yeah. Yes.
Sasa unamkata nani na nani? Kama unamkata Chama itabidi upate namba 6 mwingine.
Okay.
Kama unamkata Musonda itabidi umpate namba 9 mwingine.
Yeah.
Ili umpate beki inabidi sio mkate nani. Wao wenyewe ndo watajua.
Okay.
Lakini bado wana golikipa ambaye yuko Singida na mwenyewe ni wa kwao.
Ukiachana na golikipa pia nimesikia kuna taarifa za yule mshambuliaji wa Singida naye pia wa kwao.
Yule sio wa kwao.
Sio wa kwao? Mbona nimesikia dirisha kubwa so anakuja pale nyumbani.
Soa sio wa kwao. Sasa ngoja nikupe mkanda ulivyo.
Okay.
Soa alivyosajiliwa na timu ya Libya,
Yes.
alisaini mkataba wa miaka 2.5 kwa sababu aliingia Januari kutoka Medeama.
Ndio.
Alivyofika pale akacheza. Baada ya kucheza Yanga wakamtaka kwa mkopo. Na ule mkopo, unajua Soa walimtaka kabla ya Baleke.
Yes.
Walivyotaka kwa mkopo, Yanga walitaka wamchukue kwenye sama iliyopita.
Ndio.
Sasa Yanga walikuwa wanahitaji wachezaji haraka ili timu isafiri iende South Africa kujiandaa na msimu mpya.
Msimu mpya, okay.
Kilichotokea, ile timu ya Libya ilikuwa na mashindano yanafanyika Italy ya Waarabu, timu za Kiarabu, na ile timu yake ilikuwa ni miongoni.
Ndio.
Kwa hiyo ile timu ikapendekeza kwamba inahitaji kumtumia Soa kwenye ile tournament, then tournament ikiisha mwezi wa 8 ndo Soa aje Yanga.
Okay. Aje Yanga.
Yanga wakakataa kwa sababu hiyo mwezi wa 8 timu ilikuwa inamaliza pre-season, ligi inafanyaje? Inaanza huku.
Inaanza. Okay.
Kwa hiyo dili likaharibika hivyo.
Likabuma.
Baada ya ile tournament kumalizika, Soa alivunja mkataba na ile timu ya Warabuni.
Sawa.
Soa akarudi nyumbani. Soa amekaa miezi 6 bila kucheza timu yoyote ya ushindani.
Ghana hiyo.
Ghana yuko kwao ndio.
Okay.
Ndio Singida wakafanyaje?
Wakaenda kuchukua.
Lakini tunajua maelewano ya Singida na Yanga jinsi ilivyo.
Na Yanga
Singida walivyomsajili Soa wakampa pia mkataba wa miaka 2.5. Kwa hiyo Soa na miaka 2 na kwa sababu aliingia Januari.
na nusu.
Kwa hiyo mwishoni mwa msimu kama Yanga watamchukua Soa ni kwa makubaliano maalum na Singida.
Na Singida
Lakini kimkataba Soa yuko tied kwa miaka 2 na kwa mwishoni mwa msimu atakuwa anabakisha contract ya miaka mingapi?
na nusu. Miwili kamili.
Nadhani umenielewa vizuri.
Lakini hawa si marafiki ndugu kabisa wa damu.
Sijakataa.
Na kiwango cha Soa Hans ukikiona Yanga pale anapata nafasi
Na wala sijasema hawezi kwenda, lakini timu yoyote Tanzania Soa anacheza.
kabisa kabisa.
Timu yoyote. Yule ni pocha. Soa kama Meddie Kagere.
Ni mtu ambaye anajua kuwepo kwenye box na anajua kufinish nafasi. Game 6 magoli 6.
Unapata nafasi ya ushauri kati ya Soa na Jibril Sillah kwa Yanga, wamchukue mmoja, wewe unaambia waende na nani?
Soa big time. Soa mara 10,000.
Bana. Mimi nikushukuru sana mzee wangu. Bwana, hizo ndio nyepesi nyepesi kutoka kwa Hansi. Mimi nafikiri hapa Tanzania wachambuzi wote, wanafamilia mpira wa miguu wote kwenye upande wa tetesi, ukikosa kwa Hansi sidhani kama itakuwa na ukweli kwa 100%. Tumepata vingi na vile vingine ambavyo huenda tulikuwa hata tuvijui vimekaaje, lakini hapa tumepata kuvijua. Hakika tusubiri kuona dirisha kubwa la msimu huu lina mambo kweli kweli. Mimi naitwa Cisco. Hans Rafael amezungumza mengi na mazuri, nyuma ya kamera yuko Odo Nuru, na mimi sina la ziada, wacha tu niseme waila lika maasalamu.